Mwaka 2017 serikali ilianzisha wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, na ikipewa mamlaka pia ya kusimamia ushuru huo ambao ulikuwa unatozwa na halmashauri. Kwa hiyo kubwa ambalo nataka Watanzania tulielewe, ushuru wa maegesho ya vyombo vya usafiri si jambo geni, halijaanzishwa sasa hivi, lilikuwepo na lilikuwa linasimamiwa na halmashauri husika. Lakini kupitia amri ya uanzishaji wa TARURA, gazeti tangazo la serikali namba 211 la mwaka 2017 ndiyo ikaelekezwa kwamba ushuru wa maegesho ni moja ya chanzo cha mapato ya TARURA. Na kazi hii imekuwa ikifanyika chini ya TARURA kuanzia mwaka huo 2017-18 kwa kutumia ukusanyaji wa fedha taslimu. Yaani tunaita sio kidigitali, Eric, manual ni nini? Ndio hiyo fedha taslimu. Fedha taslimu. Lakini hatua ambayo pia ilisababisha changamoto mbalimbali ikiwemo upotevu wa mapato. Nyie wenyewe ni mashahidi, unapaki gari pale, mtu umekaa masaa yako mawili anakutupia shilingi 200, hupewi risiti, unaondoka. Kwa hiyo pia kulikuwa na mianya mikubwa ya upotevu wa mapato, lakini mapato yale pia yalikuwa hayaingizwi serikalini kabla ya kupelekwa, hayaingizwi benki kabla ya kutumika. Lakini pia kuna baadhi ya wananchi wasio waaminifu walikuwa wanakwepa kulipa ushuru huu wa maegesho. Lakini nyie wanahabari pia ni mashahidi, ushuru ule ambao tulikuwa tunalipa kwa fedha taslimu ulikuwa unasababisha kero kubwa. Hujalipa parking, unakuta gari lako limepigwa, naitwaje ile, mnyororo. Kwa hiyo tukaona kwamba zipo changamoto, lipo tatizo, tatizo hili lazima lifanyiwe kazi. Kwa hiyo katika kukabiliana na changamoto hizi, ndugu wanahabari, TARURA ndiyo ikatengeneza mfumo huu unaitwa TEMIS, TARURA e-Revenue Management Information System, kwa ajili ya kusimamia mapato yote chini ya TARURA ikiwemo tozo za maegesho ya magari au parking fee na matumizi ya hifadhi za barabara. Na kama nilivyosema, dhumuni la uundaji wa mfumo wa TEMIS wa TARURA ni kuimarisha ufanisi katika usimamizi wa shughuli za ukusanyaji wa mapato zilizo chini ya TARURA pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwepo kabla ya mfumo huu kuanza kutumika. Ndugu wanahabari, mfumo huu umeshasimikwa na ulianza kufanya kazi katika mikoa mitano ya Iringa, Singida, Mwanza, Dodoma na Dar es Salaam. Lakini malalamiko mengi, licha ya kwamba ilianza kutumika katika mikoa mitano, malalamiko mengi makubwa yalijitokeza katika mkoa wa Dar es Salaam. Na baada ya kuona malalamiko yale, ikanilazimu kusitisha kwa muda matumizi ya mfumo huo na kumwelekeza kama nilivyosema katibu mkuu kukaa na wataalamu wa TARURA. Kwa hiyo ndugu wanahabari, ninapenda sasa kuwafahamisha Watanzania hususan wana Dar es Salaam na mikoa mingine ambapo tulianza kutumia mfumo huu kama ufuatavyo, kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na TARURA wamefanyia kazi changamoto zilizobainishwa au zilizojitokeza katika matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji ushuru wa maegesho kama ifuatavyo. Changamoto kubwa ya kwanza ambayo tulipewa ni kwamba wateja walikuwa hawapatiwi taarifa za kudaiwa ushuru wa maegesho kwa wakati. Kwamba mtu anaona tu anaambiwa unadaiwa 50,000, unadaiwa 60,000, mtu anasema nimepaki gari lini na sehemu gani. Kwa hiyo utatuzi changamoto hii tumeitatua. Kuanzia sasa wateja watapatiwa ankara itakayoonyesha muda aliyopaki gari yake, kiasi anachodaiwa, tarehe na eneo pindi watakapotumia maegesho. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sasa lipo kwenye mfumo, tumelirekebisha. Lakini kero kubwa ambayo tuliipokea ni kiwango kikubwa cha gharama za maegesho. Ndugu wanahabari, changamoto hii pia tumeifanyia kazi na kanuni zinazosimamia maegesho nimeziboresha, ambapo kwa jiji la Dar es Salaam Mtumiaji wa maegesho atatakiwa kulipia shilingi 500 kwa saa na shilingi 2500 kwa siku, tofauti na zamani ambapo mteja alipaswa kulipia shilingi 500 kwa saa na shilingi 4500 kwa siku. Kwa hiyo tumepunguza kiwango cha kupaki kwa siku kutoka 4500 hadi 2500. Shilingi 500 kwa Dar es Salaam tumeibakisha kama ilivyo kwa sababu ilikuwa ndivyo pia inatumika katika hususani jiji la Ilala, jiji la Dar es Salaam ambayo ilikuwa ni manispaa ya Ilala, Kinondoni, Temeke. Tumeongeza sasa na Ubungo kwa ajili ya kufanya standardization. Kwa hiyo hiyo ndio kiwango kipya kwa jiji la Dar es Salaam. Mtu anayetaka kupaki kwa siku ata opti 2500, anayetaka kwa saa itakuwa ni shilingi 500. Kwa jiji la Mwanza na Arusha pia malipo yatakuwa shilingi 500 kwa saa na shilingi 1500 kwa siku, ambapo kwa manispaa zote zilizobaki na majiji yaliyobaki, yaani jiji la Dodoma, Mbeya na Tanga, malipo yatakuwa shilingi 300 kwa saa na shilingi 1000 kwa siku. Wataalamu wangu watatoa ufafanuzi na mimi niliwa challenge kwa nini majiji mengine yanakuwa shilingi 300 kwa saa na shilingi 1000 kwa siku. Ufafanuzi ni kwamba tumezingatia pia uhitaji mkubwa wa maeneo ya maegesho ya magari. Uhitaji mkubwa wa maeneo ya maegesho ya magari tunauona katika jiji la Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam, jiji la Mwanza pamoja na Arusha. Kwa hiyo viwango hivi pia vimezingatia kutoa fursa kwa wananchi kuwa na uhuru wa kuchagua kwamba nataka kuegesha kwa gari yangu kwa kulipia kwa saa au kulipia kwa siku. Kero ya tatu ambayo tuliipokea ilikuwa ni muda wa kulipa. Hapo awali mtumiaji wa maegesho alitakiwa kulipa ushuru ndani ya siku 7 tangu alipotumia maegesho, na endapo atashindwa kulipa ndani ya muda huo alipaswa kulipa mara mbili ya ushuru aliyokuwa anadaiwa. Ndiyo hali malalamiko ambayo niliyapokea. Ndani ya siku 7 unatakiwa kulipa, hujalipa ina double. Kama ni 500 inaenda mara mbili inakuwa shilingi 1000. Na endapo atazidisha siku 14 pia alitakiwa kulipa ushuru wa maegesho ile ambayo imedabu, ile ya asili mara mbili yake pamoja na faini ya 30,000.
Sisi tunahusika kwenye eneo la hifadhi za barabara zilizo chini ya TARURA. Nje ya hapo kwa kweli hatuhusiki. Kwa mfano kama stendi ya Ubungo pale au maeneo mengine ya starehe, ikishakuwa nje ya road reserve, basi hapo sisi hatuhusiki kabisa. Na najua kuna watu binafsi, kwa mfano kama Mlimani City nadhani wanatoza parking pale. Kule sasa tunakuwa hatuhusiki kabisa kwa sababu ni nje ya lile eneo letu ambalo lipo kisheria. Alafu kuna mmoja aliulizia kuhusiana na watu ambao wanaskani magari ambayo hayapo kwenye parking. Ili niseme tu tumeshapata maagizo tayari toka kwa Mheshimiwa Waziri kwamba ni pamoja na wale wakusanyaji haya wanaokusanya huu ushuru ambao wana misbehave, hawatoi resiti au wanakuja na nani na mteja mpaka anampa hela bila. Kwa hiyo hii yote ni jambo ambalo tutalifuatilia ili kuona kwamba halijirudii tena. Lakini kwenye swala la kuskani ile, nimesikia kama amesema wanaskani wakati gari inatembea kwenye foleni alafu anadaiwa. Hii nadhani mtaalamu atalielezea vizuri hapa kuhusiana na hiyo. Swala la kutoa elimu tulishaanza kujipanga na kwa sababu tumesharuhusiwa sasa tutaanza moja, tuna mpango wetu ambao tumeshautayarisha tayari wa kutoa elimu.